Taswira inayotukaribisha nyumbani mwa Hassan Godana mtaani Mathare hapa jijini Nairobi ni ya watu waliogubikwa na majonzi si haba. Sehemu ya uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi ikijitokeza na kudhihiri usoni mwa baba mzazi waziwazi wazi. Godana akitusimulia matukio ya tarehe 4 mwezi Aprili mwaka huu alipowapeleka wanawe wawili kupashwa tohara katika zahanati mojawapo mtaani humu inayofahamika kwa jina Pona Clinic, shughuli iliyomgharimu shilingi 1000 kwa kila mmoja.
Kwa bahati mbaya yule daktari aliweza kukata mtoto wangu mwili yote, mpaka sasa imekaa sana bila kupona.
Hapa jambo alilolifikiria kuwa la kawaida, mbali na kuwa na imani kwa daktari aliyekuwa akitekeleza shughuli hiyo, likiwaacha wanawe na majeraha makubwa katika sehemu zao nyeti, majeraha hayo yakimzidia mmoja na kumharibu kabisa kwa kiwango cha kumfanya kutozuia mkojo. Kijana huyo wa darasa la pili akikosa kuhudhuria shuleni kwa muhula wa pili mzima kutokana na hali hiyo. Godana anaelezea kufika katika hospitali mbalimbali kupata huduma za matibabu kwa mwanawe, akikiri kulemewa na bei ghali anayotakiwa kulipa, huku mwisho wa siku ikibidi arejee nyumbani na mwanawe ambaye kwa sasa hali yake ya kiafya inazidi kudorora hata zaidi.
Ananiambia baba, nasikia uchungu sana, nasikia uchungu, nasikia uchungu, analia mtoto, analia kila mara.
Juhudi za Citizen Nipashe kumhoji daktari aliyetekeleza tohara hiyo ili pia kubaini ikiwa amekabidhiwa mamlaka ya kuendeleza huduma hiyo hazikufua dafu, kwani tulipofika katika kliniki hii inaarifiwa daktari huyo alikwepa kamera zetu kwa haraka. Kwa sasa familia hii inaomba ije heri angalau ya msamaria mwema atakayewasaidia kumnasua mtoto wao ambaye kwa sasa anapitia machungu makubwa asijue mustakabali wake. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.